Mambo vipi mtazamaji wa Tanza Live TV? E bwana, leo tuko na majibu ya Marioo baada ya Mbosso kumtuhumu kwa mambo mengi ambayo amemfanyia.
Na hii bwana inakuwa ndo mara ya kwanza kwa Mbosso na Marioo kupishana.
Ndio.
Nikisema hivyo inamaanisha kwamba Marioo na Mbosso hawajawahi kupishana mara ya kwanza, ni kama washikaji, na pia kuna respect ambayo Mbosso anampa sana Marioo na Marioo kuna respect ambayo anampa sana Mbosso kupitia lebo yake ya WCB Wasafi, kwa kuwa inavyosemekana kwamba Marioo na Diamond washawahi kufanya kazi pamoja, Mbosso na Marioo washawahi kufanya kazi pamoja, Lava Lava na Marioo washawahi kufanya kazi pamoja, zote hazijatoka.
Ilikuwa kama washikaji. Ndio.
Sasa issue ilivyokuwa ni kwamba leo Mbosso alikuwa kwenye interview siku ya juzi, Mbosso alikuwa na interview katika studio zao za Wasafi The Switch.
Ilikuwa juzi. Ndio. Wasafi, kipindi cha The Switch.
Akazungumzia issue moja kwamba alizungumzia kwamba kwa nini yeye akitoa ngoma na Marioo anatoa ngoma. Akasema hapo hapo nilikuwa napataka. Kwanza, wasanii wengi wanafikiri kwamba ngoma zao zikishushwa, yani ngoma zao zikishushwa kwenye YouTube ni WCB, kitu ambacho sio kweli.
Ndio.
WCB tuache kufanya kazi, kupandisha kazi, tupromo kazi zetu, tuweze kushusha kazi ya mtu YouTube, sio kweli. Kingine, mimi na Marioo hatuna tofauti yoyote. Nachoshangaa ni kwamba nikikutana na Marioo tunasalimiana vizuri, lakini inapokuja wakati kwamba anakuja kwenye interview maneno anabadilisha kwamba mimi naonekana mbaya.
Ndio. Akizungumza. Ndio.
Hii inakuwa sio vizuri cause sijaumbwa kwenye ubaya na mtu na ninaamini katika mziki mzuri.
Yeah.
Sasa end of the day akaja akamalizia na kusema kwamba Marioo anasema kwamba washikaji wa Mbosso ni miayusho.
Ndio.
Mbosso akasema katika watu ambao wako peace sana ni wanangu, washikaji zangu.
Anasema ni mabeach boy.
Mabeach boy, wanangu mabeach boy. Akasema kwamba alivyoona ile interview akachukua ile video akamtumia nani, Aba.
Ndio. Ndio.
Cause Aba ndo meneja wa Marioo.
Yeah.
Hakutaka complain kumtumia Marioo cause alijua watagombana, watapishana kauli.
Moja kwa moja. Yeah.
Akamtumia Mbosso, akamtumia Aba manager wa
Tumia Aba ambaye ndo manager wa Badi wa Marioo.
Marioo.
Yeah.
Sasa end of the day Marioo kwanza kwa mtazamo wangu Marioo kwanza hakupaswa kusema vile katika mtandao wa kijamii kama alikuwa anapishana au kama alikuwa anasema vile ili labda kazi zake ziende mjini, angemuinform mwenzake kwamba bwana, naenda kwenye interview sawa na kuongelea 1 2 3 hivi na hivi na hivi, kwa hiyo usichukulie too personal kusona hiyo issue. Lakini kitu kingine ni kwamba Mbosso ameingia kiume sana.
Lakini kabla ya hapo kuna kitu ambacho Mbosso pia alikisema. Unajua amesema pale kwenye swala la, unajua jamaa huyu walishafanya kazi, si ndio, pamoja. Na moja ya kitu ambacho pia aliulizwa ilikuwa ni issue ya kwamba kwa nini hakutokea Mbosso kwenye uzinduzi wa album ya nani? Ya Marioo, si ndio? Mbosso akasema pia hakualikwa. Lakini pia pamoja na hayo, kabla ya hapo Marioo alizindua album yake, si ndio? Sasa alisema kwamba Mbosso aliwahi kucheki na Marioo. Marioo alimcheki Mbosso alichekiwa na Aba.
Na Aba.
Yaani sio Marioo mwenyewe, ni Aba ndo alimcheki.
Aba manager.
Kwa bwana tuomba tufanye jambo, fanya jambo na Marioo. Akamwambia basi nini nitumie ngoma. Mbosso anamwambia Aba.
Aba.
Kwa hiyo alafu mwisho siku akawa anajiuliza kwamba kwa nini hakunicheki mimi wakati mimi na yeye washikaji.
Lakini kwa hilo mimi naona kawaida cause Aba ni manager.
Of course.
Umeona? Kwa hiyo kama kuna kitu cha biashara cha kazi, manager lazima ndo asimamie kwamba msanii wangu 1 2 3.
Labda kama ni mahela yanatoka na nini, yeye ndo anakuwa yeah.
Kwa hiyo naona hajakosea. Lakini kinachomuuma Mbosso ni kwamba washafanya kazi.
Of course. Yeah.
Umeona? Marioo akasema kwamba anataka atie verse. Umeona? Kwenye kutia verse pale ile ngoma alichukua, lakini kwamba mpaka leo ile ngoma haijasikika.
Yaani manake anasema kuna hiyo point ambayo anasema kwamba ile ngoma ambayo alimtumia jamaa, alimwambia Marioo amtumie, alimtumia.
Na akasema kwamba wakakutana sehemu, walivyokutana akamsikilizisha hiyo ngoma, na kila sehemu alivyokuwa anafanya, labda Mbosso akiwa anafanya chochote, alikuwa anamwambia bwana, nimefika hapa, nimefika sehemu hii, nimefika sehemu hii. Mwisho wa siku akawa amekamilisha. Akamwambia, akamwambia, akakutana na Marioo sasa kwenye issue moja. Akamwambia bwana, kila kitu nimeshakamilisha. Marioo akamwambia, ndo akamwambia nikusikilizishe. Marioo akamwambia kwamba unisikilizishe mbele ya watu. Akasema haina shida. Basi wakaingia kwenye gari pamoja na wana wakasikiliza.
Wasikilize.
Hiyo ni ngoma ile ya kwanza. Baada ya kusikiliza akasema kwamba wadau wakakubali sana ile ngoma, kwamba verse, yani ngoma wameiua sana. Alafu yani wametisha sana, ngoma ni kali sana. Lakini Marioo yeye kwa upande wake akawa kama vile yeye alichukua ile ngoma akasema kweli ni kali, lakini inabidi mimi nikaongeze, kuna kitu nikakiongeze. Mwisho siku akasema kwamba sasa wakati ameenda yeye, ikafika sasa time ambako yeye ameshaenda, lakini jamaa alitaka tena waje afanye ngoma nyingine. Akasema bwana, nilikuwa naona tungepiga na hii, tungefanya hii inaweza kawa nzuri zaidi, nyimbo nyingine. Akasema wakati anamtumia hiyo nyimbo, yeye alikuwa tayari ratiba zake za kwenda South Africa zimeshakaribia, anaenda kushuti, na ilikuwa ni kwa nyimbo ambazo zinakuja kutoka kwenye EP yake ambayo amezindua kipindi cha nyuma kidogo. Hasa mwisho wa siku ikaja sasa yeye akasema kwamba akaondoka sasa wakati ile ngoma inakuwa haijafanyaje, haijakamilika, kwa sababu alikuwa tayari ameshaandaa ratiba zake na vitu kama hivyo, akaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku inafika kipindi ambako sasa EP, album ya jamaa ya Marioo inakuja kutoka, lakini album inakuja kutoka wakati ambao tayari alikuwa na ile nyimbo ya Mbosso, lakini hakuiweka kwenye nini? Kwenye hiyo album, si ndio? Sasa yeye mwenyewe akawa anajiuliza kwamba inakuwaje mbona na nyimbo si nimekamilisha lakini hajaiweka. Umeona? Na issue kama hiyo. Kwa hiyo ndo akasema kwamba na kwenye swala la kualikwa hakualikwa.
Hakualikwa.
Na mtu ambaye alikuwa amealikwa ni Diamond peke yake. Akasema mimi kwenye issue kama hiyo nisingeweza kutokea pia. Kwa hiyo mwisho siku alivyokuwa anaongelea mfano kama issue kama hizo kwenye interview anamwongelea vibaya na nini, akaona ni issue ndio ile pale, akamtumia nini? Akamtumia aba, mbona hivi? Kuna issue gani? Mbona fresh? Mbona washikaji zangu wako peace sana au kuna issue nyingine? Umeona? Ndio sasa majibu sasa Marioo ambayo yanakuja kuja leo sasa. Hebu tuambie sasa Marioo ambacho amesema.
One to the next one bwana Marioo alikuja kupost baada ya ile interview ya Mbosso kuonekana na Marioo anahisi aliiona pia.
Ndio. Haya, ndio.
Sasa akaona isiwe shida, bora aseme tu ambacho yeye anakiona au kwamba anachokifeel.
Ndio.
Marioo alisema bwana, I know you are man of God. Let's forget what happened and move on. Peace and love. Mbosso, hayo maneno ya Marioo aliyoongea, yani kwamba najua wewe ni mtu wa Mungu, au sio?
Kwamba ndio.
Tusahau yote yaliyopita, maisha mengine yaendelee. Amani na upendo, akamtagi Mbosso pa. Yani kwamba ni kitu ambacho kwa kawaida kupishana kitu cha kawaida, lakini kwamba Marioo kazingua.
Ni amechutama.
Yani Marioo amezingua kwa jinsi moja kwamba sio vizuri pia, amezingua in short. Kama alitaka kuongea vile vibaya kwa ili EP yake iende mjini au ifanyaje, alitaka kuminform mwenzake kwamba bwana mchizi, mimi nafanya 1 2 3, umeona eh? Kwa hiyo support kwamba nakaa na kuongelea vibaya, lakini kwamba jua kwamba usichukue tu personal.
Lakini pia Mbosso kitu ambacho amesema ni kwamba yeye kitu ambacho hapendagi mambo ya makiki kiki, au sio? Ya mambo ya kiki ni vitu ambavyo yeye huaga hafagilii kabisa.
Sure.
Kwa hiyo akasema kwamba moja ya kitu ambacho kinamuuzi ni hicho, mtu anakuwa anafanya kama unafiki. Kwa sababu akasema akikutana naye anampatana na nini fresh, si ndio? Lakini akifika kule anamuongelea vibaya. Kwa hiyo akawa anaona sasa mbona kama ni mieyusho? Yaani sisi huku tunaonekana fresh, alafu tukikutana tuko fresh. Alafu tukitoka hapa wewe unaenda kuniongelea vibaya. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama kinamkata nini?
Lakini end of the day Mbosso sio mtu wa kiki.
Kinamkata Mbosso.
Mbosso sio mtu wa kiki kabisa, sio mtu wa kiki. Yaani wewe ukikaa angalia wasanii wote WCB. Mbosso sio mtu wa kiki. Mbosso hajawahi kwenda mjini kwa kiki hata siku moja.
Hebu tumwachie mtazamaji. Mtazamaji, wewe kwa upande wako unachukuliaje hili swala? Hebu dropisha comment yako hapo chini. Kama unamkubali Mbosso au Marioo ndo amezingua, sema, au kama Marioo ndo au Mbosso ndo amezingua, tuambie kwenye sehemu ya comment wewe ndo una la kusema kuhusiana na hii issue. Tukutane kwenye video nyingine. Asante sana.